Alaikum blaza. Safi blaza, ligi zinaanza lini? Ah, tarehe 17. Kwa hiyo kubeti full full.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu, nimekaa nje pale, nimekusikia unaongea na simu, unaongelea habari ya kubeti, sio?
Wa alaikum salam. Naam, tarehe 17.
Napenda kukupa nasiha ambazo zitakufaa wewe pamoja na vijana wote. Ndugu yangu katika imani, kwanza kubeti ni haramu, kwa sababu kubeti ni kamari, na Allah subhanahu wa ta'ala ameelezea kuwa kamari, pombe ni miongoni mwa matendo machafu katika matendo ya sheitani. Wewe ni kijana wa Kiislamu, hufai kujipamba na matendo haya. Hupendi kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, hupendi kuona utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala, hupendi kuonja raha za peponi.
Napenda.
Basi shikamana na matendo mema, achana na matendo maovu. Kule kubeti ni kamari, umefahamu? Kubeti ni kamari, na kamari ni vitendo vichafu miongoni mwa vitendo vya shetani. Nataka nikupe zinga la zingatio ambalo litakufaa wewe kama kijana mwenzangu pamoja na mimi. Hii dunia tunavyoiona ni sawasawa na mfano wa gari. We gari ukikimbiza unaweza ukaipata? Huwezi kuipata, lakini gari ikikukimbiza unaipata, huipati? Basi hii ni zinga la zingatio. Iache dunia ikukimbize, wewe usiikimbize dunia. Yape matendo machafu yote ya dunia, yape mgongo, shikamana na matendo mema. Kubeti achana napo, kubeti ni kamari. Umefahamu ndugu yangu? Hautobeti tena naamini, kwa vile unaitaka pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika wenye akili ndio wenye kuzingatia. Faidika na mawaidha, mkono kwa mkono hadi peponi.